Na mtazamaji, tuanze na taarifa ya tanzia inayotufikia sasa, na ni kwamba mwalimu mmoja wa shule ya upili ya wasichana ya Mukumu ameaga dunia na kufikisha idadi ya watu wanne walioaga dunia shuleni humo wakiwa ni pamoja na wanafunzi watatu. Mtazamaji, mapema leo mwanahabari wetu Lois Wangoi alikuwa amefika hospitalini alikokuwa amelazwa mwalimu huyo kwenye chumba cha wagonjwa mahututi na alikuwa ameandaa taarifa ifuatayo.
Katika hospitali ya Life Care mjini Eldoret, Mwalimu Juliana Mujema kutoka shule ya wasichana ya Mukumu amelazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi.
My sister was a healthy lady going about her business until 2nd of this month, when she started developing symptoms akin to sweating, fever. I interrogated the doctor by then, the doctor who was attending to her at that time, and he said that this could arise from various issues, including toxins probably that could have been imbibed from either water or food.
Kulingana na madaktari, Mwalimu Juliana Mujema alifika hospitalini akiwa anaugua sana, uchunguzi ukionyesha figo yake ilikuwa imeathirika sana na alikuwa anavuja damu katika sehemu zake za siri, na hapo alilazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi.
She came with acute renal failure and acute liver failure.
So first thing we did is we try to resuscitate her. We were giving her fluids and vasopressor support. It took us almost 2 to 3 hours to stabilize her.
Hospitalini tunaelezwa kuwa Mwalimu Juliana Mujema anaugua figo zake na kufikia sasa ameongezwa mifuko 6 ya damu na bado anaendelea kuongezwa nyingine.
It is going towards more of acute gastroenteritis. That means it's something they eat or they drink. It was done by that.
Maradhi ya Mwalimu Juliana Mujema yameonekana sawia na yale ya baadhi ya wanafunzi kutoka shule ya upili ya Mukumu, maradhi ambayo kufikia sasa yamepelekea vifo vya wasichana watatu. Madaktari wanathibitisha chanzo cha maradhi ya mwalimu huyu yalitokana na kitu alichotia mdomoni.
Patient had acute gastroenteritis, then that caused her severe dehydration, which led to acute kidney injury. After the kidney shutdown, then there was a liver injury also, so the patient went into multi-organ failure.
Hospitalini humo tunaelezwa kwamba wanajiandaa kupokea mgonjwa mwingine mahututi kutoka shule ya wasichana ya Mukumu. Kwa sasa usimamizi wa shule hiyo ya bweni ya wasichana ya Mukumu umeandika barua kwa wazazi wote ukiwataka kufika shuleni tarehe 17 mwezi huu, na pengine katika kikao hicho wazazi na walimu wataweza kupigia darubini jambo hili kwa kina. Lois Wangoi, NTV katika kaunti ya Uasin Gishu.